Je, umewahi kujiuliza nini hasa kinatokea baada ya kifo? Sekunde ya mwisho moyo unapokoma kupiga. Je, giza linakumeza au kuna mlango wa siri unaofunguka kuelekea ulimwengu mwingine? Watu waliokaribia kufa wanasema kuna kitu cha kushangaza kinachotokea, kitu ambacho kimechanganya sayansi na kuibua hofu na imani kwa mamilioni ya watu. Wengi wanadai kuwa walitoka nje ya miili yao, wakatazama madaktari wakipigania maisha yao. Baadhi walisema waliona mwanga mkali sana, mwanga wa ajabu uliojaa upendo na amani isiyoweza kuelezwa. Wengine walisimulia maisha yao yote yakiwasha mbele yao kama filamu, tukio baada ya tukio, kila tendo walilowahi kufanya. Na sio hayo tu, wengine walikutana na wapendwa wao waliokwisha kufa, wakizungumza nao kwa njia ya kipekee. Lakini karibu wote walisema kitu kimoja, waliona mpaka, kama mlango au mstari. Wakivuka hawangerudi tena duniani. Na mara nyingi waliambiwa maneno haya, sio muda wako bado. Ndipo walipojikuta wakirudi tena kwenye miili yao. Sayansi inajaribu kueleza near death experience kwa hoja tofauti. Wanasema ubongo unapokosa oxygen unaweza kuzalisha picha za ajabu na ndoto kali. Wengine wanasema kemikali kama DMT hutolewa na kuunda maono ya kiroho. Lakini kuna simulizi ambazo hazina jibu rahisi. Baadhi ya watu walikuwa na ubongo usiofanya kazi kabisa, lakini walieleza kwa undani mambo yaliyokuwa yakitokea chumba cha upasuaji na baadaye yakathibitishwa. Mfano maarufu ni wa Anita Moorjani. Mwanamke huyu aligundulika na saratani mbaya. Siku moja moyo wake ulisimama na madaktari walidhani amekufa. Lakini anasema roho yake ilitoka mwilini, akaona kila kitu kilichokuwa kikiendelea, kisha akaingia kwenye mwanga uliojaa upendo. Aliambiwa bado muda wake haujafika. Aliporudi kwenye mwili wake, kitu cha ajabu kilitokea. Saratani yake kali ikaanza kupona kwa kasi ya kushangaza, na baada ya muda mfupi ugonjwa huo ukatoweka kabisa. Kwa upande wa kiroho, near death experience inachukuliwa kama uthibitisho kwamba roho ipo na maisha haya si mwisho. Wengi waliopitia uzoefu huu hubadilika kabisa. Hawana hofu ya kifo tena, wanathamini upendo zaidi ya kitu chochote na wanachukulia maisha kama zawadi ya kipekee. Lakini swali kubwa bado linaendelea kubaki. Je, near death experience ni ndoto tu ya ubongo unaokufa? Au ni ushahidi wa kweli kwamba maisha haya ni mlango tu na kuna safari nyingine inayotusubiri baada ya kifo? Hii ni siri ambayo hakuna aliye na jibu kamili. Lakini kumbuka, siku moja sote tutakutana na ukweli huu uso kwa uso. Swali ni, uko tayari?